Ni Good Friday, bali tuko na furaha ni kwa sababu tunakumbuka mahali wokovu wetu ulitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunasema wakati huu ni wakati wa revival. What do we mean by revival? We mean awakening, kuinuka, kuamuka. Tunasema ni wakati wa kutoka katika usingizi na kuingia katika hali ya mchana na unakuwa na mwangaza. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kutoka katika hali ya kuzimika ama kuzimia na kufufuka na kuwa na uhai tena. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kufanywa upya, utoke katika hali ya ile ukale na ukuje katika hali ya upya ambayo Yesu Kristo alilete ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Na tumeona haikuwa rahisi Yesu kututoa katika ukale wetu, katika hali ya utumwa wetu, katika hali ya uzamani wetu, katika hali ya giza na kutuleta katika mwangaza, kutuleta katika hali ya renewal. Haikuwa rahisi, ilimgharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Then it will be very sad kama tulitolewa na tunabaki pale. Huwezi kuvukishwa mto lakini ukae pande ile hauko umevukishwa, wewe hujavuka, uko tu bado pale. Na ile kazi ya mwenye kukuvukisha ni ya bure, maana you remain mahali ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, tumesikia njia ya msalaba ilikuwa ni njia ngumu sana. Mahali alipigwa, mahali alitemewa mate, mahali alidhihakiwa, mahali alitoka damu, alibebeshwa msalaba, mahali alichekwa, alidungwa mkuki, alipewa dhiki. Yani mahali ilikuwa ngumu sana, na mwishowe akasulubishwa, na mwishowe akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikufa ndio tuwe hai. Alikufa ndio tusamehewe. Alikufa ndio tukae upya. Alikufa ndio atupatie njia ya kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Praise God. And when hapo tumesoma 28 ati anasema ya kwamba after this Jesus, knowing that all things were accomplished, yani they were complete, yani having known ya kwamba he had completed the job that he had come to do, knowing that the mwanadamu amesamehewa, kujua ya kwamba mwanadamu sasa anaweza kuingia mbinguni, na akijua ya kwamba shetani sasa ameshindwa, akijua ya kwamba Mungu sasa amejifunua kwa watu wake, akijua kwamba dhabihu sasa imekwisha kukubalika, akasema ndio, na kazi sasa imekamilika. Bwana asifiwe sana. Na akasema it is finished. Akijua, Yesu alijua imekwisha. Yesu ndiye alikuja, ndiye alikuwa mwanzilishi, na ilipomalizika alijua imekamilika na iko sawa, alilifanya tu vizuri. Praise God. Na akasema imekwisha na ikaandikwa, ndio tujuange hakufanya some things akabakisha others, alifanya kila kitu. Praise the name of Jesus Christ. Anasema akikula na wanafunzi wenzake katika Mathayo 26:26, alikuwa akikula the last supper, maana hii ndiyo ilikuwa karamu ya mwisho. Akijua anaenda kumaliza kazi, alisema aje? Amewapea mwili wale na divai ikiwa mfano wa damu yake, akisema ya kwamba nimewapatia iwe ni hali ya ukumbusho, tusije tukasahau ya kwamba Yesu alikuja, Yesu alikufa, Yesu alifufuka. Tusije tukasahau ya kwamba tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkifanya hivyo kila saa mnanikumbuka. Hatufai kusahau.